Mambo vipi, mambo vipi? Karibuni tena wapenzi wa channel hii. Basi leo nataka niwaonyeshe siri moja nzuri sana, siri ya kuondoa madoa usoni. Kama ulikuwa una chunusi zamani, sasa zikapona, huwaga mara nyingi kunabakia na yale madoa madoa ambayo watu wengi sana wanapataga shida jinsi ya kuyatoa. Basi nataka nikupe siri leo. Siri hii utaishangaa, ukifuatilia itakusaidia kuondoa madoa usoni ndani ya siku 7. Na kama unavyojua, channel hii tuna share njia mbalimbali ambazo ni natural, vitu mbalimbali, ideas. Kwa hiyo leo nataka tu share kitu kingine ambacho mimi kimenisaidia, naamini na watu wengine kitawasaidia. Kama mnavyojua, mimi sio mpenzi wa chemicals, ni mpenzi wa vitu ambavyo ni natural katika kutibu ngozi yangu, sasa ngozi ya uso. Leo nataka tuongelee umuhimu wa kiazi. Watu wengine wanajua kiazi ni kwa ajili ya chips tu, kiazi ni kwa ajili ya kula. Basi leo nataka kuambia kiazi kinaweza kukusaidia sana katika kutibu madoa madoa usoni. Kama una madoa ya chunusi au madoa ya kuungua labda na jua au na mikorogo au na kitu chochote, basi unaweza ukatumia kiazi katika kujitibu. Kiazi kina properties nyingi. Kwa mfano kiazi kina potassium, kina sulfur, kina chlorine, ambazo hizi ni qualities nzuri katika kung'arisha ngozi. Sasa kama una ngozi imefubaa, unataka ulete ule mng'ao, basi kiazi ni kitu kizuri sana cha kufanya. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kwanza kabisa chukua kiazi chako vizuri, kioshe. Mimi hiki nimekwisha kukiosha. Kwa hiyo ninachofanya hapa na kimenya, si ndio? Kwa hiyo ukishamenya kiazi chako, kitu cha pili kinachofuata ni kukatakata slice. Kwa hiyo nitaondoa maganda yangu kwanza. Kwa hiyo kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza unaweza ukakatakata slice namna hii, ambazo unachukua slice moja moja kama hii unapaka usoni. Hakikisha umekwisha safisha uso wako vizuri, alafu unachukua hivi slice moja moja uliyokata, basi unapakaza usoni, unapakaza usoni, unaacha yale maji maji ya viazi yakae usoni kama nusu saa au na kuendelea kwa kadri ulivyo na muda, and then baada hapo utaosha. Fanya hivyo kwa siku 7 mpaka siku 14, utaona matokeo yake. Utaona madoa yanafifia, ngozi inakuwa nyororo sana, na hivyo unapona kabisa madoa. Njia nyingine unaweza ukakatakata vipande vya kiazi, lakini pia ukasaga kwenye blender. Utachukua ule ujiuji wa kiazi utaupaka usoni. Kwa hiyo utakaa nao pia kwa nusu saa, utangoja ikauke kabisa, osha uso wako. Fanya hivyo kila usiku kwa siku 7, utaona kabisa matokeo mazuri, ambapo utaona madoa yakififia kwa haraka sana, lakini pia ndani ya wiki 2 madoa yatakuwa yameisha kabisa. Njia nyingine, umekula chips na nini, basi kiazi hicho hicho ujue kinaweza kuondoa madoa na kufanya ngozi yako iwe nyororo. Hata kama huna madoa. Shamaliza, chukua uji uji huu pakaa usoni, na baada ya muda osha, utaona matokeo chanya kabisa. Basi hii ndio nguvu ya kiazi, wengi wametumia na imewasaidia. Fanya hivi kwa siku 7, utaona matokeo makubwa, na ukiendelea kwenye siku 14 utaona kabisa madoa yamekwisha na ngozi ya sura yako imekuwa nyororo kabisa. Mimi nitaenda kupaka hii na nitakuja kuosha uso, nitaonyesha baadaye. Mambo vipi? Basi kama mnavyoniona nashindwa kucheka. Nilipaka ule ujiuji wa viazi usoni na sasa umeshakauka. Nimekaa nao zaidi ya nusu saa, umekauka, ngozi imekakamaa, siwezi hata kucheka sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, kazi mojawapo ya viazi ni kuondoa. Ukitumia viazi at least kwa siku 7 utaona mabadiliko makubwa, itaondoa makovu yote yale makovu, itapunguza kwa kiasi kikubwa makovu ya chunusi au pimples au makovu ya kuungua, au kama una ngozi ambayo haina nuru, unataka kuwa na ngozi yenye nuru, unataka kuwa na ngozi yenye nuru na unataka kuwa na ngozi ambayo ni angavu, Basi tumia viazi kuliko kutumia makemiko makali ambayo yakipigwa na jua yanabadilika na kuwa kitu ambacho ni hatarishi. Ningekushauri utumie viazi. Viazi vitakusaidia sana. Hiyo nitaenda moja kwa moja, nitakwenda kuosha uso wangu na nitarudi hapa tena. Nimeshakwishaosha ngozi yangu kama mnavyoona. Kwa hiyo jaribu kutumia viazi. Kazi yetu ni kukuletea njia mbadala ambazo zitakusaidia kuliko kutumia chemicals ambazo zitakuchukua. So asanteni kwa kunisikiliza, na kama ilivyo ada, basi endeleeni kusubscribe, endeleeni kulike videos mbalimbali. Hapa tutaendelea kujifunza. Hapa lengo letu kubwa ni kuendelea kujifunza, kushare na kuambiana vitu na mbinu mbalimbali za mambo mbalimbali. Basi asanteni sana, subscribe na kumbuka kwamba unaweza ukatumia njia rahisi kama kiazi katika kusoftisha uso wako, kuondoa madoa na kufanya ing'ae kabisa, iwe na mng'aro mmoja. Huna sababu ya kutumia machemicals, mikorogo yenye chemicals za hatari. Una sababu ya kuhatarisha mwili wako. Basi share video na watu wengine, subscribe, alika na watu wengine. Please share kwenye mitandao. Asanteni kwa kunisikiza na msikose kusubscribe na kuendelea kutazama, maana naendelea kuleta video nyingi kabisa. Basi bye bye, Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Adios.